Karibu wa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Karibu kwa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Hata ukiangalia mazingira, hali ya anga imekubali kila kitu. Wai, wai, nyoka, nyoka, nyoka,
Karo, rudi!
nyoka, odi nyoka,
Ni mfereji. Karibu kwa Shamba Shape Up. Karo!
hapana. Wiki hii tuko Olrongai katika kaunti ya Nakuru.
Kwa majina mimi naitwa Kenneth Kipsang Kemei. Mimi ni mkulima, haswa mkulima wa kilimo cha ng'ombe.
Shambani Ken ana ng'ombe 6 wa maziwa, ndama, kondoo, kuku wa kienyeji.
Shamba lenye nyasi za nepia, mahindi na ghala lililojaa nyasi ya hay. Kweli Ken ni mkulima bomba.
Sikusomea kilimo, mimi nilisomea engineering, lakini kwa sababu ya kukosa kazi niliamua wacha nijaribu kilimo cha ng'ombe kwa sababu tulikuwa na ng'ombe na biashara iko mzuri na nimepata mafaida.
Meja Kemei, Meja retired.
Karibuni nyumbani.
Ukulima unakuendesha namna gani?
Hii ukulima imeniajiri kazi na nimefurahia, imenilisha kwa hiyo muda. Inatupatia maziwa yenye tunauza, alafu inatuletea pesa ya sisi wenyewe na wafanyikazi.
Hebu tuelezee Ken hapa alianza shughuli ya ukulima lini?
Ken alikuwa mwanafunzi, ni engineer ya Control and Instrumentation, Egerton University. Ali graduate mwaka 2 iliyopita.
No.
Tukajaribu kazi lakini haikuchangi sana, siku hizi iko na problem ya employment. Tukaona tunakaa idle hapo kwa boma.
Aha. Kwa boma. Naam.
Nikaambia wewe shikilia mambo ya hii ukulima, especially kwa mambo ya ng'ombe. Na akashika polepole, akashika polepole, but akakuja na ile inaitwa nini?
Teknolojia ya kisasa.
Passion. Ile what you call passion, motisha.
Motisha, alikuwa na motisha.
Aliona motisha ya kuimprove.
Ehe.
Anaona baba hapa ana struggle na ile practices ya zamani, ainuke. Na aka develop that passion.
Naja kwako mama wa boma.
Yeah.
Unahisi vipi wakati unasikia mzee na kijana wakiongea mambo ya ukulima?
At least ninafurahia kwa ile kazi wanafanya.
Kwa hivyo unajivunia kama mzazi.
Yeah, I am.
Ken, sasa nitakuweka kwa hot seat.
Naam.
Pengine ungetueleza wewe haswa unapitia changamoto ipi?
Tuko na ugonjwa huu unashika matiti ya ng'ombe inaitwa mastitis. Sana sana inatusumbua na pia kutibu ng'ombe ni gharama.
Sasa sisi tumekuja na wataalamu ambao watasaidia kudhibiti na wataleta bidhaa ambazo zitasaidia kupunguza changamoto hizi.
Utakuwa umetusaidia sana Yesu.
Haya, tupatie dakika moja hivi, tutarudi.
Asante sana.
Haya basi,
Sawa?
Asante.
tutaonana baadaye.
Haya.
Asante.
Haya.
Nilipoingia maziwa tulikuwa tunatoa lita karibu 60 kwa siku, lakini kwa sasa tunatoa lita 120, na hapo tumepata faida, na hiyo faida imenisaidia kuniinua.
Ng'ombe wa maziwa mengi anahitaji kutunzwa vyema. Jinsi anavyokupa ndivyo anavyohitaji kutunzwa. Ken ana ng'ombe wachache, lakini anahakikisha wanazalisha vizuri. Lakini kuhudumia wazalishaji wakubwa sio rahisi. Ndio maana tumemuita Festus B kutoka CKLAfrica. Yuko hapa kuhakikisha Ken anajua nini haswa cha kufanya. Ken, pengine ningekuuliza, naona ng'ombe wangapi sasa hivi?
Saizi niko na ng'ombe 6. Nilipoanza nilikuwa natoa karibu lita 60.
60.
Saizi niko karibu 120 na nataka kuendelea Ng'ombe mmoja ule ambao anatoa zaidi, ng'ombe anaitwa Faith, anatoa lita 32 mbili kwa siku.
Naam. 32 kwa siku.
Naam.
Pengine ungeongelelea changamoto zile ambazo unapitia mpaka sasa.
Changamoto ya kwanza ni kwamba ng'ombe zangu sana sana huwa inashikwa ugonjwa wa matiti ambao inaitwa mastitis.
Mastitis.
Nimetembea nikaangalia usafi katika dairy unit. Usafi iko chini. Mahali ng'ombe ambapo wanalala nafaa ioshwe kila siku. Nimeona kuna uchafu. The mattress ile ya mahali ng'ombe inalala, nimeona pia iko na uchafu juu na chini. Mattress inafaa ioshwe mara mbili kwa siku, na pia nyumba ya ng'ombe inafaa ioshwe mara mbili kwa siku. Ukishamalizana na mambo na hygiene, kuja mambo na milking techniques, jinsi ya kukamua ng'ombe. Nimeona kuna towels mbili tu kwa ng'ombe sita. Kila ng'ombe unastahili kuwa na towel yake, towel ambayo ni safi. Inafaa immediately ukimaliza kuosha kiwele na kwa matiti ya ng'ombe, unaosha alafu unaanika kwa jua, make sure imekauka vizuri. The next step, unachukua CKL milking salve, unapaka kwa mikono na kwa matiti ndio iweze kufanya matiti kuwe nyepesi na nyororo, ndio the milking process ikuwe rahisi.
Nyororo. Naam.
Alafu pia inasaidia kuponya kama kuna vidonda kwa matiti, inasaidia kuponya. Wakati unakamua unatakikana unafinya, usifurute.
Usivurute.
Make sure pia unafanya complete milking, unatoa maziwa yote na umekamua haraka haraka. Disinfect na mastitis after milking. Chukua milimita 100 ya mastitis, changanya na maji mililita 200, alafu una squeeze kidogo like 2 mils ikuje juu. Yenye imekuja the upper part unatumia kudisinfect ng'ombe moja, mwaga yenye ilikuwa hapo juu. Ukienda kwa ng'ombe mwingine finya kidogo like 2 mils ikuje juu, hiyo ndio utatumia kwa ng'ombe next, hivyo hivyo. Punde tu utakapomaliza kukamua ng'ombe wako, hakikisha kwamba unampea chakula ndio ng'ombe aweze kusimama at least dakika 30, ndio ile shimo ya matiti iweze kufungana pole pole.
Ili kuzuia ng'ombe wako kupata ugonjwa wa mastitis, fuata hatua hizi muhimu. Safisha zizi mara mbili kwa siku. Wakati wa kukamua, tumia maji safi ya uvuguvugu kusafisha kiwele na chuchu za ng'ombe. Kila ng'ombe anatakiwa kuwa na taulo yake. Kabla ya kukamua, tumia CKL Medicated Milking Salve. Hii hufanya kukamua kuwa laini kwa ng'ombe na kusaidia kuponya au kuzuia maambukizi. Kamua kwa kubonyeza chuchu kwa upole na hakikisha umemaliza maziwa yote kwenye chuchu. Baada ya kumaliza kukamua, zamisha chuchu zote 4 kwenye mililita 2 ya CKL Mastrite. Hii ni kwa ajili ya kuua vijidudu na kuzuia maambukizi. Mwisho, lisha ng'ombe baada ya kukamua ili wawe imara. Hii inasaidia chuchu kufungika vizuri ili kuzuia bakteria kuingia. Naam, na wewe unawalisha nini?
Huwa analisha sana sana silage ya mahindi, nyasi ya napier na hay na sana na dairy meal.
Naam. Na hii. Unawalisha mara ngapi kwa siku?
Nalisha mara tatu kwa siku.
Mara tatu.
Naam.
Nimesikia kweli unaelewa jinsi ya kuchanganya chakula, call TMR.
Naam.
TMR ni mchanganyiko wa chakula ya energy, ile chakula inampea nguvu ng'ombe, chakula ambayo iko na proteins, chakula ambayo iko na vitamins na chakula ambayo iko na minerals, madini, ndio imsaidie ng'ombe kupata all nutrients kwa mara moja. Ni marekebisho kidogo tu tutafanya kwa ile lishe yenye unawalisha ng'ombe wako. Nilitembea kwa shamba nikaangalia uko na chakula ambayo iko na energy, vitamins, lakini protein source hauna. So ndio tuimarishe hii chakula ya unga ambayo tunaita dairy meal, tutaongeza kitu ambayo inaitwa Kupakula Gold. Kupakula inamsaidia ng'ombe kuongeza maziwa, kutoa maziwa ya juu na pia kutoa maziwa ambayo ni quality. Inasaidia ng'ombe kukua na ile mwili ambayo inastahili ya ng'ombe wa kutoa maziwa.
Wazo zuri ni kuchanganya kilo 5 za Kupakula Gold kwenye kilo 50 za Dairy Meal. Kisha mpe ng'ombe wako kiasi anachohitaji kwa siku.
Unachukua kile ya maziwa yenye ng'ombe inakupea kwa siku, unapunguza 5, unagawa mara mbili. 32 minus 5 divided by 2 tunapata ni 13.5.
Hivyo, kutokana na uzito na uzalishaji wa ng'ombe wetu Faith, mtaalamu alipiga mahesabu na jumla ya uwiano wa mchanganyiko ni kilo 23 za majani ya nepia yaliyokatwakatwa, Kilo 3 za silage, kilo 12 za hay, kilo 13.5 za dairy meal zilizochanganywa na Kupakula Gold. Changanya vizuri na gawanya mara tatu, kumlisha Faith mara tatu kwa siku.
Pia kumbuka hawa ng'ombe wako ni high producers. Wale ng'ombe wanatoa maziwa ya juu.
Naam.
Na najua kwamba wanahitaji madini ya juu. Kama CKLAfrica tuko na chumvi inaitwa CKL Extra Champs. Chumvi ambayo inamsaidia ng'ombe wako kutoa maziwa ya juu na kutoa maziwa ambayo ni quality, iko na high in components in butterfat. Mwili ya ng'ombe iweze kufanya kazi kwa haraka, ndio ng'ombe aweze kutoa maziwa ya juu.
Yes.
Ng'ombe wako anapopata mlo kamili kupitia TMR anakuwa na afya na kuweza kukabiliana na magonjwa na maambukizi kama mastitis na vilevile kuongeza uzalishaji. Ili kupiga hesabu za TMR kwa ajili ya ng'ombe wako, ongea na wataalamu wetu wa iShamba. Kwa hili tunahitaji kuhakikisha ugonjwa wa mastitis ni jambo la zamani. Muda wa kufanya usafi kisawasawa. Mwanzo wa ng'ombe mzuri ni ndama. Mtaalamu aliona kuwa ndama hawaishi vizuri. Anapendekeza tuongeze nafasi ya ndani kutoka upana huu hadi upana huu. Ni wakati wa kuboresha.
Hata kazi ndogo zinachukua muda, ndipo maana tunahitaji vifaa vya kisasa. Ufanisi, kuokoa muda na kupunguza gharama ndiyo malengo makuu kama mkulima. Haya yanaweza kufanikiwa kupitia vifaa maalum. Ndiyo sababu tuko naye Daniel Mandela kutoka Stihl, wazalishaji wa vifaa vya kurahisisha kazi za mkono vinavyotumika kwenye kilimo, katika misitu, kuboresha mandhari, usafi na ujenzi. Ana nini kwa ajili ya Ken siku ya leo?
Niliona changamoto ako nayo kukata nyasi na kukata chakula ya ng'ombe. Anatumia panga na anatumia kitu inaitwa kifyeke ama kislasha yenye inamchukua muda mrefu, na hiyo time yenye ametumia kufanya hizo vitu tunaweza fupisha na atumie kufanya kitu ingine yenye inaweza leta manufaa kwa ukulima wake.
Ndipo ukaona ni nini haswa ambacho kinamfaa.
Nikamletea mashine ya kukata hizo vitu. Ni mashine kutoka Stihl inaitwa brush cutter.
Hebu tuelezee kifaa chenyewe kinafanya kazi kivipi?
Hapa mahali inaitwa engine. Hii ndio inatupatia nguvu yenye inaenda huko mbele kusungusha kitu inaitwa tool. Hiyo ndio inatusaidia kukata nyasi.
Na mashine yenyewe inakuja imeunganishwa ama inakuja kama iko kando kando?
Mashine haikuji kama imeunganishwa, lakini inaunganishwa kwa dealer wetu wenye wako kwa East Africa yote. Ya mkulima akikuja kununua yafaa aunganishwe pale, lakini kuna kakitabu kenye kana kuonyesha vile yafaa ufanye hizi vitu zote, na kako na language simple sana yenye mtu yote anaweza elewa.
Kwa hivyo kuna maelekezo pale.
Kuna maelekezo ya. Lakini mara nyingi tunapenda ifanyiwe kwa duka.
Engine ndio hiyo hapo.
Yes, ndio hii.
Inatumia engine gani?
2 stroke engine, na engine inatumia petroli. Hiyo petroli before uweke kwa hii tank hapa, unaongeza mafuta. Lugha ya local tunaita 2T. Unachukua 20 mils unaweka kwa 1 liter, alafu unamwaga kwa hii tank. Engine inasungusha kwa kitu kinaitwa shaft hapa ndani, na kale ka shaft kaenda paka kwa gearbox. Hiyo gearbox inapima kiwango yenye speed yenye unaweza kuwa manageable kwako, alafu pia inasungusha hiyo disc.
Kifaa hiki cha kukatakata kinaweza kutumika katika kukata nyasi za nepia, vichaka, nyasi ngumu, magugu, maeneo yaliyomea kupita kiasi na katika uboreshaji wa mandhari kwa jumla. Aha.
Pia kuna kifaa ingine yenye anaweza weka ambayo ndio hii, inakata nyasi zenye ziko soft, zile nyepesi.
Na sasa ili mkulima aweze kutumia kifaa hiki kwa usalama, anafaa kujikinga kivipi?
Hii kifaa yetu inasunguka na mwendo wa kasi sana, na wakati inakata inapika pika tu vitu. Uto tu vitu tunaweza kuja saidia macho yako, so yafaa uvae vitu za kukinga macho yako, na pia uko pia na hii ya masikio.
Sasa wewe Kama injinia mhandisi, hata kuna mhandisi hapa ambaye pia ni mkulima. Najua kuna maswali mengi sana, si ndio Ken? Haya, uliza maswali.
Nilikuwa nataka kuuliza ile maintenance gani sana sana ndio inafanywa hii mashine.
Ukiangalia huku kuna makali. Hiyo makali huisha. Yafaa utafute kitu inaitwa file. Unajaribu kunonoa hii ndio ina work mzuri. Alafu ukiangalia mashini inakaa safi sana. Wakati unakata hizo vitu zenye ziko kijani kibichi huwa zinakuja zinakalia hapa, unaosha na maji moto ama na sabuni, inarudi inakuwa hivi. Alafu kuna side ya filter, tunasema air filter kwa kimombo ama kichungi cha hewa. Mara mingi because kuna vumbi mingi huwa inakuja inakaa hapa, unachukua una tap tu hivi, ama unatumia hewa kidogo unapulizia humu ukiwa na compressed air, inatoka nje. Usioshe na maji wala sabuni ama usitumie brush.
Na sasa tukianza kufanya kazi nayo leo, kitu chochote kitokee, mkulima atapata mashini mpya ama kutaenda namna gani?
Kitu ya kwanza tunahakikisha wakati tunapatia mkulima, unampea mashini ikiwa inafanya kazi. Kitu ya pili, kama imeleta balaa penye umenunua kwa duka, unarudi pale, unapata usaidizi kutoka pale.
Kwa hivyo kuna warranty
Kuna warranty iko, lakini inabaki kwa hiyo hitilafu yote yenye imekuja kutoka kwa kampuni yenye iko kwa mashini.
Kutoka kwa faktoria.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Kwa ajili ya hii mashini ya kufyeka, Ken sasa atatumia muda kidogo kukata nyasi za kuwalisha kondoo wake na nepia ya kuwapa ng'ombe wake. Hii itampa muda zaidi ili aweze kumakinika katika kusafisha banda la ng'ombe wake. Tukiongelea hili, Kamau na timu yake sasa wanachanganya na kutandaza simiti kwenye banda la ndama. Wakati huo huo, kwenye banda la ng'ombe, mattress za ng'ombe na sakafu vinasuguliwa vema.
Kifuatacho baada ya mapumziko. Heka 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 na heka heka zaidi kwenye kipindi chetu cha Shamba ni Biz.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika kipande hiki, kipindi chetu cha Shamba ni Biz kinaendelea. Lakini kwanza hebu tupulizie dawa kwenye banda la ng'ombe. Tunahitaji kuchanganya mililita 25 za Kupacide kwenye lita 10 za maji masafi. Tikiza vizuri mchanganyiko na puliza. Ken atarudia kupuliza baada ya siku 7. Na sasa Shamba ni Biz.
Ah, wow. Sikujua kufanya hesabu kunafurahisha hivi.
Unajua unafurahia vizuri kwa sababu mwalimu ni mimi.
Kweli, kweli. Flo, nakwambia ikiwa mwalimu wangu wa hesabu shuleni angevutia kama wewe, bila shaka ningepata alama ya A.
Nadhani ni muda mwafaka kuwa na kikao na babako kujadili swala ulilolikwepa kwa muda, hasa baada ya kuona hesabu zetu zinavyokuwa nzuri ikiwa tutakuwa na shamba kubwa na kupanda mimea tofauti.
Tayari najua kile babangu atasema.
Ila naona ni vizuri kujaribu.
Shikamoo baba.
Joni, umefika mapema. Nini kimekuleta?
Natumai tunaweza kuwa na kikao kujadiliana kuhusu ile hatimiliki ya shamba. Baba.
Hapana. Unafikiria sijui tabia zenu za vijana wa kizazi cha sasa? Ha? Unataka nikupe mgao wako wa shamba hili? Na hata kabla ya hilo lipate kukamilishwa na kuwa rasmi, tayari utakuwa ushauza shamba hilo kwa bei ya chini sana.
Ili upate pesa za kwenda nazo kwa disco. Najua huo wimbo. Chop my money, I don't care.
Huo sio mpango wangu. Baba, nataka kufanya kilimo. Flo tayari amefanya kazi nzuri sana na sehemu ndogo tulionayo. Nina uhakika tukiweza kupata sehemu kubwa ya kulima, tutaweza kuwa na mazao bora zaidi na tutakuwa na mapato mazuri kama wakulima.
Ni hivyo.
Ndiyo, ni hivyo. Tafadhali baba, tukiwa na hatimiliki yetu itatusaidia kupata mikopo kwa wepesi ili tukuze na kuboresha biashara yetu, na hakuna litakalotushinda.
Johnny, sibadilishi hati miliki yoyote iwe kwa jina lako. Huo ndio uamuzi wangu wa mwisho.
Hey, Johnny!
Mama Johnny, nimefurahi kukuona.
Kweli.
Junior amelala.
Sijakuja kumwona Junior, nimekuja kukuona wewe. Unajua nini msichana? Najua sampuli yako. Mipango yako yote nimeisoma kutoka mbali sana. Unajaribu sana kuuvunja uhusiano wa mwanangu na babake. Kwa nini huwezi kuwa na shukrani kuwa tumewapea eneo hili la shamba bila kuwatoza chochote?
Mama, nimeanza kufanya kilimo biashara na tayari najua tunahitaji kipande kikubwa cha ardhi, na tayari kiko hapo na hakuna anayekitumia.
Ukulima? Kweli? Ndio maana unataka mwanangu auze shamba aliyorithi kutoka kwa babu zake?
Hapana, hapana mama, sio hivyo kabisa. Hatuna nia ya kuliuza, tunataka shamba tu.
Sasa kwa nini unataka hati miliki?
Kwa sasa ni kwamba hatuwezi kupata mikopo ikiwa shamba tunalotaka kutumia halipo chini ya jina letu. Ni hilo tu, hakuna anayetaka kuuza shamba hili. Kwa nini tuliuze?
Kweli, eh? Kama nilivyosema, najua wasichana sampuli yako. Unataka kuuza shamba hilo, upate pesa hizo. Kisha ufanye nini? Umwache. Hicho ndicho utafanya ukipata pesa. Nikisikia chochote kile kuhusiana na hili shamba au hata maneno ya hati miliki, nakwambia wewe utayajutia maisha yako hapa duniani, na ninakuahidi hilo.
Habari Mama Johnny. Rafiki, nini kinaendelea?
Unaweza nitengeneze hiyo shia?
Ehe. Hebu niambie, kwa nini Mama Johnny alikuwa anakaa ni kama ataua mtu?
Amekuja hapa kunishtumu kuwa anajaribu kumkosanisha mwanaye dhidi ya babake. Haya yote yanachangiwa na ziara yake akiitisha hatimiliki ya shamba alilorithi.
We?
Yaani tunahitaji tu hatimiliki ili tuwe na upesi wa kutumia shamba hilo bila shida na pia tupate mikopo kwa haraka kuendeleza biashara.
Najua, ni bahati mbaya sana hawawezi kuona picha mlionayo. Natumai wangeona mkaza mwana walionaye.
Nami sitakaa hapa nikisubiri wanipe idhini yao. Niko tayari kuendeleza biashara hii wakitupa idhini yao au la.
Je, unafikiri Johnny ana haki ya kumwomba baba yake kipande chake cha ardhi alichorithi? Tafadhali tupe maoni yako. SMS au WhatsApp jibu lako kwa iShamba kwenye nambari 0748153120. Au unaweza kujibu maswali yetu kwenye TikTok, Facebook na Instagram kwenye akaunti zetu @ShambaShapeUp.
Yeyote atakayejibu maswali yote ya Shamba ni Biz kwa njia bora kabisa atapata nafasi ya kutembelewa na Shamba Shape Up kwenye shamba lake. Twende kazi.
Hadi wiki ijayo, kwa heri.
Katika shamba la Ken, ukarabati umekamilika. Sasa Ken ana nafasi ya kutosha kwa ajili ya ndama atakawapata katika siku za usoni.
Banda lake la ng'ombe ni safi na limepuliziwa dawa. Kwa heri mastitis na hello uzalishaji wa maziwa mengi.
Nasema asante sana kwa Shamba Shape Up, wamenisaidia sana. Tumekuwa shaped up. Nimeona wataalamu wamekuja, wameleta formula ingine, na hiyo formula tumejaribu na tumeona imeongeza. Huyo ng'ombe alikuwa anatoa lita 32, lakini kwa sababu hiyo mtaalamu amekuja akatufunza, Hiyo ng'ombe sasa ameongeza maziwa na sasa anatoa lita 34, na nina matumaini kwamba huyo ng'ombe ataendelea kuongeza hadi afike lita 40. Pia tulipata mtaalamu atuletea mashine ambayo inaweza kata nepia kwa uharaka. Sasa hiyo nepia sasa nakata kwa urahisi sana na muda ambao natumia ni chache sana. Na nimeshukuru sana. Ningeweza penda kuambia vijana kwamba wasikufe moyo. Hizi kazi za ofisi maybe hazipatikani sana sana na tuko wengi. Ukulima pia iko na pesa. Ukitilia roho yako kwa hiyo kazi utapata kitu.
Kama umefurahi na sisi, Karo?
Sisi bila shaka tumefurahi. Na kwa ruhusa yenu, kama mtatukubalia pia sisi tuende kwa shamba zingine, tusaidie pia wawe na furaha kama nyinyi. Hiyo imekubalika?
Imekubalika.
Imekubalika sana.
Haya, sawa basi. Basi tukutane kwa kipindi kingine cha Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.